Sijalaaniwa. Sijalaaniwa. Hao watu wangu kama hawatoi kwanza kanisani, wanajitolea kwanza wenyewe, watalaaniwa. Mimi sijaona aliyelaaniwa. Njoo pale kanisani, wengi hawakuwa na magari, wamepaki magari, utafikiri ni yadi ya kuuza magari. Na hatuna maombezi hata wakina Rafa wanapiga makofi hawa. Nimekuja nimeona amekuja na kagari. Huyu kijana wangu ni askari. Nimewahi kuombea magari je? Nimewahi kuombea magari? Wananunua magari mpaka sasa ananikumbuka anakuja hapa, ni askari yuko hapa mbele. Amenunua gari kaja na kagari kake. Sasa kuombea magari, ila wanachojua tu kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Lazima tu vitu utuweze. Haya, Biblia sasa nitoke kwenye kama kushambulia. Turudi tu kwenye Biblia. Biblia inasema Timotheo wa kwanza sura 5 mstari wa 8, asiyewatunza wa nyumbani mwake ameikana imani. Ameikana imani. Tena ni mbaya kuliko asiye amini. Watoto wako ni wa nyumbani kwa nani? Mke wako ni wa nyumbani kwa nani? Eh? Wapi sadaka ya kwanza Mungu alitaka? Wapi unatakiwa utunze? Kwa mchungaji wa nyumbani kwako. Kwa mujibu wa Biblia, anzia wapi? Nyie ngoja niwaambie. Katika moja kitu watoto wa walokole wanalaani mama yao na wazazi wao kuokoka. Mitoto wazazi wa watoto nyinyi ni mikatili kwa sababu mmefundishwa potofu ya makanisani kwenu. Ndio maana ombeeni na wachungaji wenu mubarikiwe. Laana na manunguniko ya watoto wenu, hamfanikiwi, huwa hamstawi na hali zinazidi kuwa mbaya, na kanisa unakuja kuacha. Ndio dua za watoto wako, waache kanisa ili waje walepo vizuri. Hiyo ndio mjue, ndio maana unaona hamuendelei na wokovu kwa sababu watoto wenu usiku na mchana wanaomba dua, wewe uanguke. Kwa sababu michungaji kwa asilimia kubwa inapigania tu, inapigania tu gari langu, nyumba yangu, suti yangu, kiwanja, eneo. Soda kwenye friji. Watu walete soda ziwe kwenye friji. Watoto wanasoma private, can you imagine? Nyie vya kwenu matako yako nje kinasema mama ana akili, baba ana akili, pesa zote wanatoa kanisani, mama ana akili, baba ana akili, pesa zote wanatoa kanisani. Matako yako nje, kiatu kimeachama hivi utafikiri kambale. Mama ana akili, baba. Moja ya watoto wanaotia huruma shuleni, watoto wa walokole. Wanaotia huruma, watoto wana walokole, wanaochelewa kulipa ada shuleni, walokole. Wanaochelewa kulipa mchango shuleni, walokole. Watoto wanaofukuzwa mara kwa mara, watoto wa walokole. Lakini vitoto vya mchungaji vinasoma private na inalipwa hela ya miaka 3. Cash. Wanasema alipanga kwa awamu kila mwaka, mzee amezikusanya Jumapili, Jumatatu zinakwenda nzima nzima. Mwaka mzima. Sema mimi sitaki kusumbuka sumbuka, si kuna mahali unaziokota. Si kuna mahali kuna shamba la bibi. Ndio maana kipande kikubwa cha watoto wa wahubiri wanasoma shule halali. Shule za gharama. Wanawahamisha watakavyo. Shule zenye chakula kizuri. Alafu kuanzia watoto wa mzee wa kanisa na msaidizi wa mchungaji wako kwenye kayumba na matako yako nje namna hii. Wete. Utafikiri mtoto full time anajamba. Kumbe ni kaptura inalalamika kwamba mama ana akili, baba ana akili. Ndio maana nimesema Shtaki ni kokote, pelekeni mashtaka haya kokote. Hakuna serikali inaweza kunifunga. Hakuna. Jiwe waliokataa waashi lilifanywa kuwa jiwe kuu la pembeni. Pando asilolipanda Baba litang'olewa. Haijalishi, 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 nitakuwa peke yangu, haijalishi. Nimewekwa ili kubomoa na kuharibu, nipate kujenga na kupanda. Haijalishi. Msema mchungaji, mbona tumekuja wachache? Mmekuja mliokusudiwa. Mmekuja mliokusudiwa kwa sababu kazi peke yangu siwezi. Nikiingiza na kwako huu wivu wa Bwana, na wewe utaenda kuteka wawili watatu. Na wewe utaenda kuponya wawili watatu. Kaangalia filamu yangu ya kwanza kabisa ambayo ndivyo nilivyokuwa nahubiri pale, ndio kanisa nilikuwa nasali kabisa. Nimeandika kibao, nataka niwasaidie wachache, niwasaidie sana. Niwasaidie wachache wakawe chanzo cha kustawi na kufanikisha mambo watakapokwenda. Hata usipoitwa mchungaji sikusumbue. Isikusumbue. Mimi wangapi wanafahamu mimi ni mchungaji? Wengi wanajua tu ni kijana, wanajua ni Mbarikiwa. Sababu kwenye CD naandika Mbarikiwa Mwakipesile. Nina makanisa zaidi ya 50 kote duniani. Nataka kutoka hapa kwenye uchungaji nirudi kuwa Mbarikiwa. Sijawahi kuitwa askofu. Ushawahi kusikia Mbarikiwa askofu Mbarikiwa? Ushawahi kusikia? Nina makanisa Marekani, kuna watu wako Australia, kuna watu wako Uingereza, kuna watu wako Kenya, kuna watu wako Malawi, wale wa Zambia, yaani kila mahali. Ushawahi kusikia naitwa askofu? Mimi nataka hii spirit iliyo ndani yangu ya huruma. Mimi spirit iliyo ndani yangu, ndio maana vikao vya dini yoyote wanakaa kujaribu kunishtaki vinafia hewani. Wengine wanafikisha kesi mahakamani, wakifika mahakimu wanasema nani? Nani? Kosa gani?